Neno la Mungu linasema kwenye Yohana 8:32, utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Ninakuambia kweli ili kweli kuweke huru. Kuna kiwango kifika unavuka kirahisi sana. Mungu aliweka duniani kila kitu kilifanye kazi upande wetu, kiwe faida ya kwetu. Hakuna kitu ambacho ni cha hasara duniani. Kila kitu duniani ni kwa ajili ya advantage ya kwetu. Aliumba kila kitu kwanza, then sisi akatuleta siku ya sita, na baada ya siku tuleta hakuumba chochote. Kwa chochote ambacho kiko duniani kiliumbwa na Mungu, kipo kwa ajili yetu sisi. Aliweka viwe vitumishi vyetu, viwe slaves wa kwetu. Kwa ardhi aliweka iwe mtumishi wetu, maziwa, asali, kila kitu, bahari, mito, mimea, chochote. Hadi wachawi wakiroga ni kwa faida yetu sisi. Waganga kienyeji wakiwepo, wanachofanya kwangu mimi ni kwa faida yangu mimi. Nenda ukasome kitabu cha Hesabu sura ya 21, 22, 23, 24. Utaona habari za Baraki na Balaam katika kuwalani wana wa Israeli. Kwa yule mganga kienyeji ni mwaguzi, ilikuwa ni faida kwa wana wa Israeli. Chochote kilichoko duniani, hata shetani akikitumia kukuharibu, Mungu anakitumia kukupandisha. Nenda kasoma Daniel sura ya 6. Wakati unapanga kumwangamiza, Mungu alitumia kama ngazi ya kupeleka juu. Daniel sura ya 3. Wakati unapanga kuangamiza wale vijana watatu wa kina Shadrach, wakaenda na tanuru la moto, Mungu akatumia kama ngazi yao ya kutokea. Kwa sababu kila mtu ambaye ni mwombaji, ambaye ameweka mwili wake kwa Kristo, amejitoa kwa ajili ya Bwana, anasimama kwa ajili ya Mungu, kila kitu duniani kinafanya kazi upande wake. Ndio maana kwenye Warumi 8 anasemaje? Vitu vyote duniani vinafanya kazi kwa watu wa Mungu upande wao kwa ajili ya kuwapatia mema. And all things work together for our good. Anasema to those who are in Christ Jesus. Mambo yote ya duniani hufanya kazi kwa ajili ya watu wa Mungu katika kuwapatia mema. Kwa hakuna kitu ambacho ni disadvantage kwa mtu. Kila kitu duniani ni advantage. Shida ni kwamba mtazamo unaokuwa nao juu ya jambo husika ndio unaoamua kinachozaliwa kwenye maisha ya kwako. Lakini huo mtazamo kuupata wa kimungu lazima uwe kwenye maombi. Chochote ambacho unakutana nacho, chochote ambacho kiko kwenye mazingira ya kwako, chochote ambacho kiko kwenye fikra za kwako, kila kitu, liwe libaya, liwe lizuri, kiwe kibaya, kiwe kizuri, chochote. Kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake, anasema walioitwa kwa kusudi lake. Kwa ukishaitwa ukampa Yesu maisha yako, kila kitu duniani katika kifanye kazi katika kukupatia mema, ila namna unavyokaa na Bwana inaamua mtazamo wa kwako. Ndio maana wakati wengine wanaona majitu, kuna watu waliona ile ni mikate kwetu, ile ni chakula kwetu, wakaona majitu. Kwa mtazamo ndio ulioamua. Wameenda pelezi 12 kupeleza nchi ya ahadi. Waliporudi wasema tumeona majitu kule yanakula watu, kiasi kwamba sisi tulijiona ni mapanzi, nao ndio waliotuona. Joshua na Caleb wakasema no, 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 wale ni mkate kwetu, ni chakula kwetu. Kwa wale wawili mtazamo wa kwao ukawapa sawa sana wanavyoona. Hao wengine 10 na kundi zima la wana wa Israeli walioendana na mtazamo wale 10 wakaishia jangwani. Kichoamua mtazamo wa kwao ni namna walivyokuwa wanatembea na Mungu. Kiwango cha kukaa kwenye maombi kinaamua aina na kiwango cha maisha unachoishi. Kwa hiyo mahali popote ulipo, katika kazi yote unayoifanya, Biblia inasemaje? Kila kazi aifanyayo mtu mna faida ndani yake. Unaosha vyombo, unafagia barabara, unatembea kwenye nyumba za watu, unafua nguo za watu, sema kila kazi aifanyayo mtu mna faida ndani yake. Issue ni kwamba mtazamo wa kwako, uaminifu wako umekaa mahali pako, unajibidisha kila siku, unajikuza, unakuwa. Namna unavyoongea na watu, jifunze namna unapiga hatua. Swala la kimaisha, maisha ya mtu yameunganishwa na watu. Hakuna maisha ya mwilini ambayo hayana watu. Mungu kumfanikisha mtu kwenye mambo ya mwilini anatumia watu. Ndio maana hata Ibrahim ilibidi Mungu amkutanishe na mfalme Abimeleki, akapasua vitu, akampa kondoo na ng'ombe na nini na vitu akampa pale. Baada ya kumchukua mke wake, afu Mungu akamtokea akamwambia no, no, usimguse, ni mke wa nabii. Alimpa utajiri mwingi, sio kidogo. Mungu kumsaidia Ruth kwenye kitabu cha Ruth ilibidi amkutanishe na Boazi. Ruth alikuwa amepigika, hana kitu, ni mjane, amepiga kweli kweli. Ilibidi amkutanishe na Boazi kwanza. Boazi alikuwa amefanikiwa na ni mfanikiwaji mzuri sana. Kila mtu kwenye Biblia soma. Ili Ruth kufanikiwa ilibidi amuunganishe na Ibrahim. Alipojitenga na Ibrahim ikawa mwisho wake. Kwa nini nasema hivyo? Watu hao ambao tunaishi nao, tunakutana nao kila siku, makazini, barabarani, kanisani, kila unachokifanya wanakiona, unavyoongea wanatazama, unapotembea wanaona. Kuna kitu kikitokea mahali anataka kutaja, anasema yule jamaa tunaibisha mahali. Namna anavyoongea, hekima ya kuongea naona imempotea, anaacha. Namna unavyochukulia mambo ya kila siku kwenye maisha yako, unavyodili na watu, unavyochukuliana nao, kama kinywa chako kinaropoka bila mpango, huwezi kujua kesho nani ataje kukutaja mahali. Ndio maana Daudi mwenyewe kuingia ikulu kwa Sauli, wakati pepo limemingia Sauli, akamwambia nitafuteni mtu mmoja, mtu akasema, mtu akasema kuna kijana mmoja kwenye nyumba ya mzee Yese anapiga kinubi bara. Daudi kufika ikulu ilikuwa ni kutajwa na mtu. Maana yake asingekuwa ana behave namna fulani, yule mtu asingemtaja. Namna unavyofanya kitu, jali sana namna unavyofanya kile kitu, kwa sababu kilichoamua Daudi aingie ikulu kupiga kinubi ilikuwa ni namna anavyopiga.
Hakuwa anapiga ili mradi. Wapigaji walikuwa wako wengi sana, wanapiga vinubi walikuwa wako wengi. Ndio maana Sauli akasema nitafutieni mtu. Mtu mmoja akasema kuna mtu, kuna kijana mmoja kwenye nyumba mzee Yese, yule jamaa akipiga wewe mwenyewe utashangaa. Ilikuwa ni namna anavyofanya. Yusufu mwenyewe, japokuwa Mungu amempa maono, Mungu amemkusudia mambo makubwa, atakuwa mtu mkubwa, atakuwa ni mtu wa pili baada ya mfalme, ila kufika pale ilitegemeana na mtu kumtaja kwa mfalme. Na Yusufu alijua, alipomtafsiria ndoto ile mfalme akamwambia ukifika kwa mfalme usinisahau, nitaje. Alipofika kwa mfalme akamsahau. Miaka miwili baadaye mfalme anaota ndoto, akamwambia Bwana, nimekumbuka kosa langu. Yule jamaa angeishi kiholela, Yusufu angeishi kiholela gerezani, asingetajwa kwa mfalme. Daniel sura ya 6, Daniel alisahaulika kwenye ufalme. Mfalme Belshaza hakumkumbuka. Kuna wafalme wawili walitangulia kabla yake. Mfumo ulimkataa Daniel kipindi hicho, ulimwona kama vile yuko outdated, kama vile kuna kitu kimepungua ndani yake. Mfumo ulimtema Daniel ukamwacha pembeni. Lakini sikiliza, mfumo wa dunia ukikutema, ukiwa vizuri na Mungu utakutaka. Ndio maana Daniel aliporudi akakaa na Bwana, akatulia, hakuwa stressed. Kuna kitu kikatokea, mfalme akafanya kosa, akatumia vyombo vya hekaluni, mkono ukatokea ukaandika mene mene tekeli na peresi. Wakati wenye hekima na waganga wote wa Babeli walishindwa kutafsiri. Kilichotokea ni nini? Malkia akamwambia, mfalme, kuna kosa moja umelifanya. Katika enzi za baba zako wafalme, kuna mtu anaitwa Danieli ambaye roho njema inakaa ndani yake. Huyo mtu ana uwezo katika haya mambo. Shida ni kwamba umemwacha nje. Mtafuteni popote pale alipo. Nafasi ilitengenezwa Daniel ambaye haikuwepo kwenye payroll. Haikuwepo nafasi, itengenezwa mpya ambayo haikuwepo. Akawekwa mtu wa pili baada ya mfalme. Baada ya kutafsiri yale maono. Kilichomsaidia ni nini? Yule malkia alimtaja kutokana na historia yake ya nyuma. Kilichoamua Daniel atajwe ni namna alivyoenenda kabla ya kipindi kile. Unaweza ukajidharau mahali leo ulipo. Unaweza ukadharau mazingira ulionao leo. Ila hapo hapo ulipo, watu hao hao ulionao, hao hao wanaokuona ndio wamebeba kesho ya kwako. Ndio wamebeba aina ya maisha ulionayo kesho. Vitu utakavyomiliki na kutawala kesho ya kwako. Mazingira utakayokuwa unayo kesho ya kwako yamebebwa na watu ulionao leo. Kwa hiyo leo ya kwako imebeba kesho ya kwako. Mafanikio yako ya kesho yamebebwa kwenye leo ya kwako. Namna unavyo behave leo, unavyoenenda leo inaamua kesho utakuwa wapi. Unaongea nao leo hata kama unamwona kama ni mpuzi, ila kesho amebeba hatima yako. Namna unavyochukuliana na mtu. Ndio maana sometimes nawaambiaga watu, ukimkataa mtu umekataa na nguvu za kwake. Sometimes madhaifu watu wanayo, lakini udhaifu wa mtu usitufanye tu kwa sababu unapomkataa mtu kwa udhaifu wake umezikataa na nguvu za kwake, kwa sababu kila mtu kuna eneo fulani ana kitu ambako kako bora, ila mapungufu yako yanaweza kawepo. Katikati ya mapungufu watu walionayo, lazima tujifunze kuenenda, kwa sababu unapomkataa mtu kwa mapungufu ya kwake unakuwa umekataa na nguvu za kwake. Japo kuna wengine ni wapumbavu, hata kama na mapungufu ni ujinga na upumbavu unakuwa umejaa, sababu katikati ya mapungufu lazima ukubali kurekebishika, ukubali kuonywa, ukubali kuambiwa kweli. Pale unapofanya ujinga, unapofanya upumbavu, ukaambiwa kweli afu ukapuuzia, ukakataa, kwa unafika mahali utakataliwa na watu tu. Watu watakukataa, watu watakutema nje. Lakini ukiwa na unyenyekevu, ukiwa na moyo wa kusikia, ukiwa una uwezo wa kuambilika, hata ukifanya makosa, Mungu atakupa rehema, Mungu atakupa neema, watu watakubeba bado, watu watakusikiliza bado, watu watakushika mkono bado, watu watakutetea bado, watu watakusaidia na kukuhudumia, sababu hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Ila pia hupaswi kukosea kila siku. Ulivyo leo inaamua kesho ya kwako. Ulipo leo na namna unavyofanya leo ndio inayoamua kesho utakuwa wapi, inayoamua kesho utakuwa vipi, unayoamua kesho utatajwa wapi. Kwa wakati umeandika malengo ya kwako, pia upgrade kwenye eneo lako la kuhusiana na watu. Jiwekee malengo na makusudi fulani kwamba nitaongeza uwezo wa kwangu. Kuza eneo lako la kimaombi. Roho wa Mungu ndani yako. Akiwa ndani yako, hata milango kama imefungwa ni swala la muda tu. Usikate tamaa. Issue ni kwamba vijana wengi wa sasa hivi au watu wengi sasa hivi wanatamani tunasema kuwa na maisha ya microwave. Unachukua unaingiza kwenye mashine inapasha unakula. Hawataki kujisumbua. Mungu hanaga haraka wala huwa hachelewi. Ila wewe ndo una haraka. Ukiona kuna kitu hakijatokea bado, jichunguze wewe kwanza. Alafu ona nimefanya kwa nafasi ya kwangu, then subiri wakati wa Bwana. Sababu Mungu hajasema tutazama matunda kile wakati, anasema tutazama matunda kwa wakati wake. Zaburi sura ya kwanza. Kila alifanya utafanikiwa na atazama tunda kwa wakati wake. Sio kila wakati, anasema kwa wakati wake. Kwa kuna wakati wa kuzaa matunda. Kuna wakati mmea unatakiwa uchipuke. Kuna wakati mmea unatakiwa utoe maua kwanza, then uzae matunda pia. Kwa hiyo kuna wakati wa kwake. Kwa hiyo usidhani kama kila wakati ni wa kuzaa matunda. Unalo unaamka unataka matunda yametokea. No, ukiona bado kwenye maombi unakaza, kwenye kumwabudu Mungu unakaza, kwenye neno unakaza, kwenye hofu ya Mungu unakaza, kwenye uwezo umeongeza, ila kuna mambo hajaonekana bado. Mshukuru Mungu, sababu kuna wakati wa kwake. Ukifika hamna cha kuzuia.